Asante sana. Nianze na Oliver.
Asante, naitwa Oliver Nyeriga, niko East Africa TV. Mheshimiwa Waziri, umesema kwamba baadhi wanapotosha. Je, ni hatua gani ambazo zimeanza kuchukuliwa? Kwa sababu tunaona jambo likiendelea kudanganywa, wengi wanaendelea kuchukua zile takwimu ambazo si sahihi. Je, ni hatua gani ambazo tayari zimeanza kuchukuliwa ili kuweza kuzuia jambo hili lisiharibike?
Asante sana Oliver.
Naitwa Saleh Mohamed, natoka Mwanahalisi. Mheshimiwa Waziri, nitaka kufahamu hapa umezungumzia takwimu zile za 30,970 na ambazo ni asilimia 38.51 kabla hawajaenguliwa. Nilikuwa nataka kufahamu baada ya kuenguliwa. Watanzania wanataka kufahamu baada ya kuenguliwa. Hilo ni swali la kwanza. La pili, kwenye zile kanuni hakuna kanuni inayosema mtu aenguliwe kwa sababu amekosea jina, herufi au herufi au mwaka. Wale wasimamizi waliwaengua kutoka kwenye kanuni gani? Na wewe ndio msimamizi, una furaha na hilo?
Asante Devi.
Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa David Rwikiza Runyagira, ni mhariri mkuu wa Wasafi, lakini pia mtayarishaji na mtangazaji wa kipindi cha Good Morning on Saturday. Mimi nataka nijielekeze kwako wewe mwenyewe ikiwa ndio msimamizi mkuu wa uchaguzi. Kelele zimetoka sehemu mbalimbali. Nimeona unaongelea sana wanasiasa, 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 lakini kuna viongozi wa dini wamelalamika na watu wengine. Sasa wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri, naomba kwenye maeneo mawili unipe tathmini yako ambayo hata Mungu anaiona kwenye mwenendo mzima wa zoezi hili, lakini pia mchakato mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa 2024.
Asante sana. Karibu.
Nakushukuru ndugu waziri, umetupiga takwimu kweli kweli hapa leo mpaka tunaona nyota nyota hapa kidogo. Ndugu yangu amenifilisi, lakini hajanifilisi sana. Mimi niwe very clear. Zipo taasisi mbili za dini, CCT na TEC, wametoa matamko makubwa. Hatuwezi kuzamisha vichwa kwenye mchanga tuseme hatujasikia au hatujaona. Ni nini maoni yako juu ya matamko hayo mawili ya CCT na TEC? Hizi ni taasisi mbili ambazo zinafanya kazi vizuri sana katika nchi yetu na zina uhusiano mzuri sana na serikali, lakini wameonyesha kwa dhahiri kabisa kwamba ipo dosari kubwa sana ya kimsingi katika mchakato mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa Mchengerwa, umeepa kabisa kuzungumza habari ya uandikishaji. Contentious kubwa kabisa ilianza katika uandikishaji, na hapo umeepa kabisa kuzungumza habari ya uandikishaji. Hakuna utaratibu uliokuwa dhahiri wa wazi wa ushahidi wa nani anastahili kuandikishwa na anastahili, na kumekuwa na malalamiko juu ya uandikishaji. Hakukuwa na kitambulisho, hakukuwa hakuna evidence yote, watu wameandikishwa tu. Tumesikia malalamiko ya maandikisho ya wanafunzi ambao wako chini ya umri. Ni nini kauli yako juu ya madai hayo na taratibu hizo ambazo zimezungumzwa kwa kina sana katika uchaguzi ambao utatarajiwa tarehe 27 mwezi huu? Asalamu alaykum.
Asante, tuko upande huu, tutarudi huko Nevin. Karibu ya Mora.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Yamora, naandika ni mhariri wa Mwananchi. Mheshimiwa Waziri, kuna zile siku mbili ulizoongeza za ukata rufaa, ni baada pia ya maombi ya Chama cha Mapinduzi kuomba kuyapuuza baadhi ya makosa. Makosa hayo ambayo yamekuwa yakizungumzwa maeneo mbalimbali yamefanywa na watendaji wa chini. Ukiwa msimamizi wa uchaguzi, hatua gani madhubuti ambazo zimeanza kuchukuliwa kwa hawa ambao wameonyesha dosari ili tarehe 27 yasijirejee? Swali la pili, kwenye zile siku mbili ambazo kwenye taarifa yako na kwenye taarifa yako ile ya kurasa 2 ilitoa maelekezo kurecall baadhi ya zile rufaa na kuzitolea uamuzi, lakini tumeona vyama sisi, tumeona Chadema, tumeona ACT wanaendelea kusema hakuna chochote ambacho kimefanyika, wameendelea kuenguliwa na wameenguliwa kwa baadhi ya wagombea, sifa za mgombea ujasiriamali, na mwanasheria wa TAMISEMI alitueleza ujasiriamali ni sifa halali. Hizo siku mbili bado kilio ni kile kile. Ndugu yangu Jesse amegusia swala la TEC na CCT. Tunakwendaje kwenye uchaguzi katika mazingira hayo?
Asante.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Joseph Kulango, anatoka Raia Mwema. Kwa hali inavyoendelea, kumeshakuwa na kambi mbili sasa za mvutano. Wapinzani wana pointi zao na upande wa pili una pointi zake, especially wewe ambaye ni msimamizi. Sasa kwenye mitandao ya kijamii kuna mmoja wa viongozi wa vyama vya upinzani ametoa tamko akihamasisha wanachama wake kwamba kampeni zitakapoanza wanachama wake wavamie mikutano ya CCM ili wakahoji kwa nini CCM inafanya hujuma katika process nzima ya uchaguzi. Sasa kama msimamizi mkuu wa uchaguzi una tamko gani? Lakini lingine, kwenye mitandao huko huko anaonekana kiongozi mmoja wa chama cha siasa cha upinzani akiwatimua viongozi wa TAKUKURU kwenye mkutano wa kutoa elimu kuhusu rushwa. Sasa kama umeiona na wewe kama msimamizi mkuu una tamko gani kuhusu hilo?
Asante sana Sharon.
Naitwa Sharon Saua, natokea gazeti la Mwananchi. Na maswali mawili Mheshimiwa Waziri. La kwanza ni umetutajia takwimu za watu walioleta mapingamizi na kurejeshwa. Nilikuwa nataka kujua CCM ni wangapi ambao waliwekewa mapingamizi na walikata rufaa, kama rufaa zao zilikubaliwa ni ngapi na ngapi hazikukubaliwa. Alafu nataka kuelewa pia katika haya na rufaa 16,000, zaidi ya 16,000 zilizokatwa, umesema 5,586 zimekubaliwa. Nilikuwa nataka kujua sababu zipi zilizofanya mkubali haya mapingamizi au rufaa hizi zaidi ya 5,000 na sababu zipi ambazo zimefanya myakatae yale 11.
Asante Amani.
Asante. Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Amani Mbando, naandikia Channel 10. Swali langu ni mawili. Kwanza, kwenye asilimia 38 ya wale wagombea wa vyama vya upinzani ni kabla ama takwimu zile ni za kabla, umesema ni kabla. Je, baada ya hapa ni asilimia ngapi? Lakini kuweka vizuri pia kwa dada yangu Sharon hapa kwenye hizi rufani 16,000 kama sijakosea, kwenye zile 5,000 kama ulivyozungumza ni kwamba Kwa sababu ya dosari ambazo umesema ni dosari ndogo ndogo. Kipimo cha hizi dosari ndogo ndogo ni kipi? Na hizo ambazo zimeachwa dosari kubwa ambazo pengine unaweza kututajia ni zipi?
Asante. Nevin.
Asante Mheshimiwa Waziri, mimi ni Neville Meena kutoka Media Brains. Malalamiko yaliyotolewa na vyama vya siasa haya mengine ambayo amezungumza ya taasisi za kidini, 100% Mheshimiwa Waziri umesema ni uzushi, ni propaganda. Hivi kweli kabisa watu wazima nchi nzima wanaweza kutoa malalamiko kweli kabisa kwamba yote ni ya uzushi, yote ni uongo, yote ni propaganda 100%? Naomba kupata paramita katika eneo hilo. Hilo la kwanza. Jambo la pili, zile halmashauri tatu ambako kuna mkanganyiko wa wakimbizi, feti yake ni nini? Ndio imeisha, hawatafanya uchaguzi ama plani ya serikali ni nini kwamba eneo hilo pengine halita yani itakuwaje? Yani nataka kufahamu kwa sababu umetuambia, amezitaja hapa, pengine siwezi kuzirejea kwamba itakuwaje hizo katika halmashauri tatu. La tatu na la mwisho, Mheshimiwa Waziri, 38% 38 ya vyama vya siasa vya upinzani kusimamisha wagombea katika maeneo ya vita. Wewe ukiwa msimamizi wa uchaguzi unafurahia hiyo hali? Unadhani kwamba ina afya katika demokrasia ya nchi yetu, hasa tunapoangalia ustawi wa serikali za mitaa ambako wewe umepewa dhamana ya kuisimamia?
Asante sana.
Mimi langu ni Peter Nyanje, nafanya kazi na gazeti la Pambazuko. Kwa ujumla, nafasi 60% nafasi zote zinazogombewa, wagombea wake watapigiwa kura ya ndio au hapana. Sasa tunajua kwenye uchaguzi wa kawaida wanapokuwepo wagombea wengi, kuna taratibu zake, wanakuwa na mawakala wao ili kudhibiti zile kura zao. Sasa hawa watakaopigiwa kura ya ndio au hapana, kuna uhakiki gani uliowekwa kuhakikisha kwamba zile za ndio ni idadi hiyo kweli na zile za hapana ni idadi hiyo kweli?
Asante. Swali la mwisho.
Asante Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Ronald Sonyo, natoka shirika la habari la Uturuki TRT. Naomba kufahamu Chama cha Mapinduzi kupitia katibu wake aliomba wizara pamoja na TAMISEMI kwamba kuna yale makosa madogo madogo wameomba muyapuuze, na wale ambao watakuwa wamebainika kwamba wamefanya yale makosa warejeshwe. Ni wangapi ambao wamerejeshwa kupitia ile kauli ambayo alitoa katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM, na kama ndiyo wapo ni kwa kanuni gani? Asante.
Asante sana. Maswali tumepokea ya kutosha. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Sasa nitawanyanyua wataalamu kwanza, alafu mimi nitamalizia mwisho. Wataalamu wako wapi?
Wapo.
Haya, kila mmoja ajibu hoja hizo, alafu mimi nitamalizia. Mpelekee maiki. Ndio hizi. Peleka, rudishie.
Asante Mheshimiwa Waziri, naomba nijibu baadhi ya hoja ambazo nimezinukuu. Naomba nizungumzie swala la uandikishaji. Kuna mmoja amehoji kwamba hatukuzungumzia swala la uandikishaji na kwamba kulikuwa, asante.
Jina langu Angelista Kihaga, ni mkurugenzi wa idara ya serikali za mitaa TAMISEMI. Labda nikizungumzia swala la uandikishaji, kwa maana ya kwamba kulikuwa na malalamiko kwamba uandikishaji haukuwa na mambo mengi ya kuhitaji ili kuandikishwa. Labda tu Mheshimiwa Waziri nitoe ufafanuzi kwamba uchaguzi huu wa serikali za mitaa kama wote tunavyofahamu kwa mujibu wa kanuni na kwa mujibu wa sheria ni uchaguzi wa ngazi za msingi kabisa katika maeneo ya makazi. Na tafsiri inayosemwa mkazi, maana yake wananchi wanaokwenda kuchaguana ni wananchi wale wanaoishi katika eneo husika. Na hili Mheshimiwa ndugu wanahabari, limetoka kutoka kwenye tafsiri ya sheria yenyewe, kwa maana ya kwamba wanachaguana wananchi wa eneo husika, kwa maana kama kitongoji au mtaa. Na hakukuwa na vizingiti vingi vya kuwafanya wananchi wasiweze kushiriki kikamilifu katika maeneo yao, kwa sababu cha kwanza cha msingi ni wananchi kufahamiana. Kwa hiyo haitarajiwi mgombea yoyote au mpiga kura anayetoka nje ya kitongoji husika au mtaa husika. Kwa hiyo tunaweza tukasema hivi, ndio maana hakukuwa na mahitaji mengi ambayo yanaweza kuleta kikwazo kwa wananchi husika katika eneo hilo washindwe kujiandikisha. Lakini pia kanuni zilitoa maelekezo kwa maana ya kwamba katika eneo husika endapo kuna mgombea au mwananchi aliyejiandikisha katika eneo husika anatiliwa shaka, basi anaweza kuhitajika kuwasilisha kitambulisho, lakini kitambulisho ilikuwa sio hitaji la msingi. Lengo ni hilo hilo kwamba wananchi wale wanaotambulika kwenye ngazi ile ya chini kabisa ni wananchi wanaofahamiana. Lakini kuna hoja nyingine imetolewa ambayo inahusiana kwamba amehoji kwamba ni hatua gani zimechukuliwa kwa watendaji ambao hawakuzingatia kanuni walipofanya uteuzi. Labda hili ndugu wanahabari nilifafanue vizuri. Ni kwamba si kwamba wamerejeshwa kwa sababu waliofanya awali walikiuka kanuni. Mheshimiwa, wote tunafahamu Mheshimiwa Waziri alitoa tangazo na akaelekeza kwa maana kwamba wafanye mapitio ili yale makosa madogo madogo ambayo hayataleta athari, na amerudia tena leo, ambayo hayaleti athari kwa mujibu wa kanuni, basi yaweze kurekebishwa badala ya kuwatoa hawa wagombea kwa sababu wamekosea mambo hayo madogo. Labda naweza nikatoa mfano. Kwa mfano, Unakuta mgombea alitakiwa ajaze chama, kanuni zinasema aandike chama chake kwa kirefu, akaandika kifupi. Sasa hilo lilikuwa liko kwenye kanuni. Sasa katika hali ya kawaida na kwa kadri Mheshimiwa Waziri amefafanua ili kukuza demokrasia lakini kutoa nafasi kwa Watanzania walio wengi, basi maana ile inabaki kwamba chama ni chama. Ikiandikwa Chadema maana yake mtu anajua ni chama cha demokrasia na maendeleo na mambo mengine kama hayo. Lakini kuna maeneo mengine mtu alitakiwa, kuna fomu ambazo zimeambatana na kanuni. Kwa hiyo kila anayetakiwa alipaswa kujaza vema fomu hizo ili anapowasilisha maombi yake. Unapofika kwamba mtu amejaza jina lake ambalo alilojaza kwenye fomu ya kuteuliwa linatofautiana kidogo na jina ambalo liko kwenye orodha aliyojiandikisha wakati wa uandikishaji. Sasa huyu mtu jina tu badala ya Omari yenye I ameweka Omari yenye R. Aliyemwengua hatuwezi kusema likiuka, kwa sababu ni kweli jina aliloonekana amejiandikisha na jina ambalo liko kwenye fomu hayafanani, lakini au hakuweka jina la katikati na mambo mengine. Kwa hiyo hayo ndiyo yaliyoelekezwa na Mheshimiwa Waziri kwa mujibu wa mamlaka ambayo amepewa ya kikanuni, ndipo alielekeza kwamba mambo hayo yafanyiwe marejeo ili mambo hayo madogo madogo ambayo hayaleti athari kwenye kanuni basi yaweze kupuuzwa na waweze kurejeshwa. Lakini kuna jingine limezungumzwa, kuna hoja nyingine, kuvamia mikutano. Kuvamia mikutano ni kosa la jinai kama ilivyo makosa mengine. Kwa hiyo hili Mheshimiwa Waziri anaweza kutoa ufafanuzi, lakini nini ni kosa la jinai? Kwa maana ya kwamba mtu anapotangaza kwamba anaenda kufanya kosa la jinai, basi kuna vyombo ambavyo vinapaswa kuchukua hatua. Lakini kuna hoja nyingine, kutoa takwimu za rufani wa habari. Wote tunafahamu kwamba zoezi la rufani kwa mujibu wa kanuni na kwa mujibu wa miongozo iliyotolewa na Mheshimiwa Waziri lilikamilika jana, na jana limekamilika mida ya saa 12 jioni. Kwa maana hiyo, na baadhi ya wakata rufani wengine wamekwenda mpaka mida ya mwisho kabisa, kwenda saa 11, muda mfupi tu kabla ya zoezi kukamilika. Kwa hiyo takwimu hizi bado zinaendelewa Kufanyiwa kazi bado hazijakamilika. Na swala jingine, hoja nyingine, amezungumza mwanahabari mwingine kuhusu maeneo yale ya wakimbizi kwamba je, maeneo hayo ina maana halmashauri hizo hazifanyi uchaguzi. Labda tu nitoe ufafanuzi. Kuna baadhi ya maeneo katika halmashauri ya wilaya Nsimbo, halmashauri ya wilaya Tanganyika na halmashauri ya wilaya Kaliua ni makazi ya wakimbizi, na mle ndani wana wakimbizi na wanaendelea na shughuli zao, na si kwamba halmashauri nzima, ni baadhi ya vitongoji na baadhi ya vijiji. Kwa hiyo kama kuna wananchi ambao wana sifa za kuwa wapiga kura na mambo mengine kwenye maeneo hayo, wanapaswa kwenda kwenye maeneo ambayo sio makambi, ambayo sio makambi. Lakini shughuli wote tunafahamu kwamba shughuli hizo zisingeweza kufanywa kwenye maeneo hayo ambayo yana mchanganyiko, ni makazi ya wakimbizi. Lakini kuna rufani zimekamilika. Okay, hii la rufani nimeshaizungumzia kwamba zimekamilika jana. Data hiyo hatuwezi kuwa nayo kwa sasa leo mida hii kwamba ni wangapi sasa wamebaki na wangapi wanaendelea baada ya masuala ya pingamizi na rufani zinaendelea kuandaliwa. Kuvamia mikutano nimekwisha lizungumza, lakini halmashauri hizi ambazo zifanye uchaguzi nimezungumza, hatua zilizochukuliwa nimezungumza, kwa maana ya kwamba si kwamba walikuwa wamewakata, ila na katika utaratibu za kawaida hata maeneo mengine hata mahakamani kuna wakati mwingine ambapo ukiwa hukuridhika unakata rufaa, na unapokata rufaa endapo hapo yakafanyika mapitio ukaonekana kwamba unakidhi vigezo, basi unaweza kupata haki hiyo. Lakini katika uandikishaji pia tumeona kwamba malalamiko mengi pia wakati wa uandikishaji kwamba yamelalamikiwa, lakini katika maeneo hayo kulikuwa na mawakala wengi, sio wakala wa chama kimoja. Kwa hiyo kuna mawakala waliokuwepo kwenye vituo. Kwa Na malalamiko hayo yametolewa si na mawakala wote kama walivyosema, ni baadhi ya maeneo. Kwa hiyo mawakala waliokuwepo pia walikuwa na wajibu wa kujua ni nani anaandikishwa na kama wa vigezo. Lakini kuna
Haya, kama umemaliza na mimi nimalizie. Una la kuongeza eh?
Moja ni la wakala wa kura za hapana. Kwa mujibu wa kanuni, wakala aliyeainishwa kwenye kanuni ni wakala wa mgombea au chama chenye mgombea, kwa sababu jukumu kubwa la wakala ni kumwakilisha au chama chake, lakini pia kulinda maslahi ya mgombea au chama chake. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni, wakala atakayekuwepo pale ni wakala wa mgombea. Kwa hiyo mgombea ambaye yupo kama ni mmoja, basi atakuwa na wakala, lakini pia kwenye kile kituo cha kuhesabia kutakuwa kuna watu wengine ambao watakuwa wanashuhudia upigaji kura na uhesabuji wa kura. Kwa hiyo kutakuwa kuna watazamaji wa uchaguzi ambao wamepewa kibali cha kutazama, lakini na watu wengine ambao wamejumuishwa kwenye kanuni ambao wanaruhusiwa kuwepo siku ya kupiga kura katika kituo cha kupiga kura. Asante.
Lilobaki. Au nimalizie? Ndugu wanahabari, haya turudi huko sasa. Nadhani maswali mengi yamejibiwa. Ninataka nisisitize jambo moja ambalo mkurugenzi wa uchaguzi wa serikali za mitaa amekwisha lisema. Uchaguzi wa serikali za mitaa unapata kibali chake kupitia ibara ya 145, 146 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndiyo imeanzisha wizara hii, Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini na sheria mbalimbali zinazotafsiri katiba, kanuni na taratibu na miongozo ambayo imewekwa. Msingi wa uchaguzi huu kama ambavyo maswali mengi yamekuwa yakiulizwa na mnaweza mkajionea, wapo baadhi ya wagombea waliondolewa kwenye nafasi kwa sababu hawakujiandikisha kwenye mitaa, wengine si wakazi wa mitaa ile. Kwa hiyo mnaweza mkaona namba hiyo imekuwa kubwa kwa sababu wapo waliogombea si wakazi wa eneo lile. Hasa kama si mkazi, huwezi kuongoza watu katika eneo husika. Uchaguzi wa serikali za mitaa unahusu kurejesha mamlaka kwa wananchi wa eneo fulani. Na msingi huu Baba wa Taifa wakati anauanzisha alizingatia kwamba viongozi wa mitaa katika eneo husika wao watakuwa ni sauti ya wananchi kwa niaba ya wale wote wanaoishi katika mtaa fulani. Na hii ndio sababu ya msingi ni kwa nini anayegombea anapaswa kuwa ni yule ambaye anaishi mkazi wa eneo lile. Na ndio sababu tumekuwa na siku takriban 10 za usajili, wanapaswa wananchi kujisajili, kujiandikisha. Sasa kama hukujiandikisha kwenye ule mtaa na hauishi kwenye mtaa ule, wewe maana yake automatically umejiondoa kugombea katika nafasi ya uongozi katika mtaa huo, kwa sababu wewe si mkazi wa eneo lile. Kwa hiyo msingi wa uchaguzi huu ni kurejesha mamlaka kwa wananchi wanaoishi katika maeneo ambayo yanatambulika kwa mujibu wa sheria. Huu ndio msingi mkuu wa uchaguzi wa serikali za mitaa, kurejesha mamlaka kwa wananchi wa mtaa fulani, kijiji fulani au kitongoji fulani, ili wale wawe ndio wawakilishi wa wananchi katika misingi yote inayotambuliwa kwa mujibu wa katiba, ibara mbalimbali, lakini msingi mkuu wa uwakilishi ni ibara ya 21 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. David aliuliza swali tathmini ni ipi, kwa sababu watu wamezungumza wengi katika maeneo mbalimbali. Wadau wamezungumza kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Tathmini yetu ni ipi? Ikoje? Mwenendo mzima, mchakato, sisi tunaonaje kama TAMISEMI? Sisi kwanza tunapongeza Watanzania. Na kifikra tunaamini tumefanikiwa, kwa sababu huu ndio unakuwa uchaguzi wa kwanza wa serikali za mitaa uliozungumzwa katika kila eneo la tabaka la nchi yetu. Kila Tanzania amezungumza. Tukiangalia tathmini na historia ya chaguzi ambazo zimefanyika, uchaguzi huu umezungumzwa na Watanzania wengi. Na maana yake sisi tumefanikiwa kwa sababu Watanzania wamejua umuhimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Hii ndio sababu kuu na tunasema tumefanikiwa. Kwa hiyo tunatamani watu waendelee kuzungumza, Watanzania waendelee kujitokeza wakati wa kupiga kura, lakini hili litatufundisha kesho Watanzania wajue kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi muhimu kwa ajili ya taifa letu, kuweka viongozi ambao ndio viongozi wakuu wanaopatikana kwenye maeneo yetu ya msingi kule chini. Kwa hiyo tumefanikiwa sana katika kukujibu swali hili. Tumefanikiwa na tunaamini kwamba mwenendo huu umetusaidia kama wizara kwa Watanzania kufahamu umuhimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Ninyi waandishi ni mashahidi, wahariri ni mashahidi. Lini uchaguzi wa serikali za mitaa umezungumzwa kama mwaka huu? Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba tumefanikiwa. Na niendelee kuwaomba, endeleeni kuzungumza kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa katika misingi ya facts. Kwa Kiswahili tunahitaji ukweli na uhalisia. Tuzungumze kuhusu uchaguzi katika misingi ya ukweli na uhalisia. Na takwimu nimewapatia hapa. Zaidi ya asilimia 66.49 vyama vya upinzani havikusimamisha kabisa wagombea. Havikusimamisha kabisa wagombea kwenye nafasi za wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji. Sasa mnaweza mkajionea, na hii ndio hali halisi. Hii inajibu swali ya viongozi mbalimbali wa dini waliotoka na kuzungumza. Ninyi wahariri, nendeni mkaseme ukweli kwamba yanayosemwa hizi ndio fact halisi. Ukweli ndio huu ambao tumewaambia sasa. Na lazima nisisitize kwamba uchaguzi popote duniani si huruma. Uchaguzi unaotawaliwa na sheria, si huruma. Uchaguzi hauna huruma. Uchaguzi ni sheria ambayo sisi wenyewe tumekubaliana ndani ya vyama mbalimbali. Na makubaliano haya tuliyafanya kwa pamoja kwa vyama vyote kushiriki kwenye taratibu za msingi kabisa toka tulipoanza mchakato. Nimewaambia uchaguzi wa serikali za mitaa ni kalenda ya mwaka mzima. Toka Oktoba mwaka jana ni kalenda, kila siku ni kalenda. Leo kuna matukio haya ambayo yapo kwa mujibu wa kalenda, ni kalenda ya mwaka mzima. Kwa hiyo hii inatusaidia sana kutambua maeneo ambayo kanuni zetu, sheria zetu, taratibu zetu tulizozitunga sisi wenyewe, vyama vyote 19 vilishiriki kuandaa kanuni hizi. Kwa hiyo uchaguzi si huruma, ni sheria. Na hakuna taifa ambalo watu wataona huruma tutaamua kuvunja sheria. Haiwezekani. Hakuna taifa la namna hiyo.
Ni lazima kila mmoja wetu kujikita katika misingi ya katiba, kila mmoja wetu kujikita katika misingi ya sheria, kujikita katika misingi ya kanuni ambazo tumekubaliana wenyewe katika vikao mbalimbali. Kwa hiyo vyama vilikaa vikakubaliana kwamba kanuni zetu zinasema kwamba mgombea atakosa sifa ya kuteuliwa kwa sababu moja, labda mgombea kuomba nafasi za kugombea katika maeneo ambayo yeye si mkazi katika eneo lile, ina maana wewe umejiengua moja kwa moja. Baadhi ya wagombea kutojiandikisha katika daftari la kupiga kura, daftari la serikali za mitaa katika maeneo walioomba kugombea, ambapo hapa kwa mujibu wa kanuni wamepoteza sifa ya kuchaguliwa. Tatu, pengine kukataliwa kwa sababu walalamikaji hawakuwa wamechukua fomu za kugombea tangu awali. Leo huwezi kuibuka unalalamika na hukuomba nafasi katika eneo unalolalamikia. Leo huwezi kuibuka unataka kugombea nafasi ya kijiji ukajaza unagombea nafasi ya kitongoji kwa sababu eneo lile hakuna kitongoji, let's say. Au unajaza nafasi ya kitongoji, eneo lile nafasi iliyopo wazi si ya kitongoji, ni nafasi ya kijiji, huwezi kuteuliwa. Au baadhi ya wagombea kugombea nafasi zaidi ya moja, baadhi ya wagombea kukosa sifa za uraia. Hatuwezi hata siku moja kama taifa tukapitisha wagombea ambao si raia wa Tanzania. Hii imetokea kwenye baadhi ya mikoa, Kigoma, kule Lindi, Mtwara na maeneo mengine. Haiwezekani tupitishe kwa huruma tukampitisha mgombea ambaye si raia wa Tanzania. Hili halikubaliki. Tutakuwa na taifa la namna gani? Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi ambayo Watanzania wanapaswa kuyajua. Lakini wapo wagombea, ipo wagombea asilimia kubwa ambao umri wao ni mdogo, kinyume na katiba, kinyume na sheria, kinyume na kanuni. Tumejionea kuna wagombea kwenye baadhi ya maeneo wana miaka 19, wengine wana miaka 20, hawajatimiza lile takwa la kikatiba la miaka 21 na kugombea nafasi mbalimbali, takwa la kikanuni ambalo limetolewa, ambalo tulikubaliana vyama vyote kimsingi, vyama vya siasa. Lakini baadhi ya wagombea kutoainisha nafasi wanazogombea, baadhi ya wagombea kujidhamini wenyewe, kwa sababu kanuni na sheria kokote duniani, si Tanzania tu, wapo wagombea wameamua kujidhamini wenyewe, si vyama vyao vya siasa, walijidhamini wenyewe. Sasa sheria ni msumeno, na sheria hii tuliitunga wenyewe tukakubaliana. Tulipokubaliana kwamba tuwe na siku moja ya kujiandikisha au tuwe na siku moja ya kuchukua fomu kujaza na kurejesha, tukakubaliana na vyama vyote vya siasa kwamba siku moja haitoshi, na sisi wenyewe ndani ya ofisi ya Rais TAMISEMI tukasema kwamba tutaongeza siku ziwe siku 7, tukiamini kwamba vyama vyote nchini vitajikita katika kusaidia wagombea wake ili wanapojaza fomu siku 7 zitoshe kwa vyama vya siasa kujipanga kupitia fomu wanazojaza na kuziwasilisha zikiwa zimekamilika. Lakini ukweli ni kwamba fomu hizo, fomu nyingi hazikupitiwa. Na hata tulipotoa nafasi ya siku 2 ilitusaidia sana katika yale makosa ambayo hayaathiri kanuni. Nataka nisisitize hapa, hakuna kosa ambalo linaathiri kanuni na tukapata huruma ya kumrejesha mgombea.
Na tunaona kabisa kosa hili linaathiri kanuni. Nimezungumzia kuhusu umri, ambayo ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeeleza kwa kina kabisa kuhusu umri. Sheria zetu zimeeleza kuhusu umri. Kanuni zetu za uchaguzi zimeeleza kuhusu umri. Sasa hatuwezi kuweka huruma sehemu ambapo sheria iko wazi kabisa na kanuni zetu ziko wazi. Lakini pale ambapo tunaona hakuna madhara ya kikanuni, kwa mfano imekosewa herufi moja katika jina, haya yote yalizingatiwa wakati wa kanuni, na ndio sababu wagombea wengi zaidi ya 5,000 walirejeshwa wakati wa rufaa. Lakini jina likikosewa kabisa, maana yake limekwisha poteza maana ya nani anaomba nafasi ya kugombea kwenye eneo lile. Jina likikosewa kabisa, huwezi kurejesha mgombea ambaye jina lake limekosewa kabisa. Kama mimi naitwa John akaandika Patrick na anayegombea ni John, haiwezekani. Anayegombea anapaswa kuwa yule ambaye jina lake limeandikwa kwa ufasaha, labda tu kama limekosewa herufi moja, herufi mbili, likaleta maana ile ile iliyokusudiwa. Na wasimamizi wasaidizi wakasikiliza mapingamizi, wakaona kwamba kuna umuhimu wa kuwarejesha wale wote ambao majina yao yalikosewa herufi moja, yalikosewa herufi mbili. Kwa hiyo niwaombe ndugu wahariri na waandishi ambao tuko hapa, tutumie fursa hii, kwa sababu hata sisi wenyewe wakati mwingine tunaandika taarifa ambazo hatujawashirikisha au hatujahoji kwa mamlaka husika. Swala la uchaguzi linasimamiwa na TAMISEMI. Ni matarajio yangu tunapoandika habari basi tufikieni na sisi ili mpate habari zenye upande zote mbili, anayelalamika, anayelalamikiwa. Na huu ndio msingi wa utawala wa sheria ambao baba wa taifa ameturithisha. Baba wa taifa amesisitiza katika nyakati zote, na rais wetu Dr. Samia ameendelea kusisitiza misingi ya utawala wa sheria, misingi ya utawala bora. Kwa hiyo endeleeni kutushirikisha. Tunapoandika habari ambazo hazijafanyiwa uchunguzi wa pande zote mbili, tunahatarisha taifa, na wakati mwingine inapelekea hata wanaoaminika katika jamii kubeba maneno ambayo hayajafanyiwa utafiti na chunguzi za kina, wakaona yale maneno yana ufasaha. Tukaweka maneno katika mioyo ya wale wanaoaminika katika jamii kwamba maneno yale ni ya kweli, wakati maneno yale hayajafanyiwa uchunguzi, hayajafanyiwa utafiti, hayajafanyiwa tathmini ya kina ya kubaini ukweli na uhakika wa taarifa iliyotolewa. Kwa hiyo niwaombe tujiepushe kuweka maneno kwa watu wanaoaminika katika jamii ambao wanaweza kuzungumza maneno ambayo wameyabeba kutokana na upotoshaji uliosambaa katika mitandao ya kijamii, kutokana na kutofanya tafiti za kina kujua ukweli wa taarifa hii. Ninyi waandishi mmejionea. Hata maeneo ambayo ni tunasema ni ngome ya upinzani, lakini upinzani hawakusimamisha wagombea wote katika maeneo hayo. Huu ndio ukweli. Sasa yanapozungumzwa kule nje na watu wanaoaminika katika jamii wakibeba maneno yetu pengine ya propaganda, ya uchochezi, yanayotolewa kwenye vyombo mbalimbali vya habari, yakionyesha watu 100% wote wamekatwa, wakati kwenye eneo hilo hata kugombea hawakugombea kwenye nafasi yoyote. Hali hii inatufanya sisi wahariri au waandishi wa habari ambao hatujapima maneno yetu tunayoongea, hatujafanya tafiti ya maneno tunayozungumza, kuwafanya wanaoaminika katika jamii kuonekana wametoa taarifa ambazo sisi tukikuja kuzungumza na kueleza ukweli, taarifa zile zinakuwa hazina usahihi na hazikufasaha na za kutolewa katika vyombo mbalimbali vya habari. Kwa hiyo niwaombe katika kutimiza hili tuendelee kujikita katika misingi ya maadili ya uandishi, uandishi kwenye magazeti, uandishi kwenye vyombo mbalimbali. Tunawaomba mtusaidie. Ofisi ya Rais TAMISEMI iko wazi, wasaidizi wangu na mimi mwenyewe niko wazi. Pale ambapo mnahitaji taarifa yoyote, Wakuu wa mikoa katika mikoa yao, wakuu wa wilaya katika wilaya zao, wako tayari kuwasikiliza, kupokea taarifa na kuzifanyia kazi na kutoa ukweli wa taarifa zinazotolewa katika jamii. Niwaombe sana tujikite katika utoaji taarifa kwa kuzingatia maadili yetu ya uandishi katika maeneo mbalimbali, ili tusiwafanye wanaoaminika katika jamii kuzungumza maneno ambayo pengine hayana ukweli na si sahihi katika maeneo mbalimbali. Labda niseme, Yamola ameuliza swali hapa, rafiki yangu Yamola, kwamba watendaji walionyesha dosari za awali, hatua za kuchukua. Nadhani mkurugenzi amezungumza kwa ufasaha. Msingi wa utolewaji wa haki umetolewa kwa mujibu wa katiba, na waliokasimiwa mamlaka ya utoaji wa haki kutafsiri sheria ni mahakama. Lakini ndani ya mahakama kumetengenezwa mifumo ya utolewaji wa haki tunaitwa quasi judicial, ambayo imekasimiwa mamlaka ya kutoa haki kama inavyotoa haki mahakama. Sijui nimeeleweka vizuri. Misingi ya utolewaji wa haki umekasimiwa kwa mujibu wa katiba kwa mahakama. Lakini katiba hiyo hiyo imetoa ufafanuzi na sheria tulizonazo kupitia miongozo mbalimbali ya kukasimu mamlaka ya utoaji wa haki kwa vyombo vingine tunaita quasi judicial, ambayo inasimamia misingi ile ile inapotoa haki kama mahakama. Sasa katika vyombo hivi taratibu za uendeshaji ni zile zile kama ambavyo mahakama imekuwa ikiendesha taratibu zake. Umekuja ukasikilizwa, ukaona hukuridhika, remedy peke yake iliyopo ni kukata rufaa. Huu ndio msingi wa sheria. Kama hukuridhika na maamuzi, let's say, ya mahakama ya mwanzo, sheria imetoa utaratibu wa kukata rufaa katika mahakama ya juu zaidi. Sasa mimi nazungumzia hapa, siko mahakama huko, nazungumzia hapa katika mifumo yetu ya utoaji wa haki za rufaa. Kama umeona hukuridhika na maamuzi ya wasimamizi wasaidizi, haki ilikuwepo ya ziada ya kukata rufaa, na kanuni zetu zimeweka siku 4 za kukata rufaa katika kamati ya juu yake baada ya ile kamati ya wasimamizi wasaidizi. Na mimi nikaongeza siku 2 zaidi, hazikuwa tena siku 4. Sasa zimekuwa siku ngapi? Siku 8. Siku 2 za awali, siku 4 kwa mujibu wa taratibu, nikaongeza na 2. Hizo ni ngapi? Siku 8 za rufaa. Mnaweza mkajionea ninyi wenyewe namna ambavyo tumeamua na tumedhamiria kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakuwa ni wa haki, unakuwa ni uhuru, na kila Mtanzania apate haki ya kuchagua kiongozi anayeamini atakwenda kusimamia misingi ya mtaa wake, kijiji chake au kitongoji chake. Kwa hiyo nadhani nimekujibu vizuri ndugu Yamola. Hili la baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa kujipanga na vurugu, well, sheria iko wazi. Na tumesema kwamba tunapongeza vyombo vya dola kwa kufanya kazi nzuri kabisa katika maeneo yao. Mimi naomba niwathibitishie Watanzania wajitokeze kwa wingi wakati wa kusikiliza kampeni mbalimbali kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 26. Watanzania wajitokeze kwa wingi, na maelekezo kwa wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama wa mikoa na wilaya yako wazi na wao wanafahamu, kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata haki ya kwenda kuchagua kiongozi anayemtaka yeye. Kama yule ambaye anaamini anaweza kukiuka misingi ya utawala wa sheria kwa yeye mwenyewe kuamua kufanya fujo au kufanya vurugu, kujiandaa na vurugu, atakutana na mkono wa sheria. Hili naliweka wazi kabisa. Hatuwezi kuruhusu taifa letu kuingia katika hali ya sintofahamu kwa watu wachache ambao hawataki kufuata misingi ya sheria. Tumeweka siku za kutosha watu wakate rufaa, tumeweka siku za kutosha wale ambao wanaamini mapingamizi yao hayakutendewa haki wasikilizwe, na Watanzania wengi wamerejeshwa. Wale ambao walikata rufaa, tuna imani kwamba misingi ya utawala wa sheria itatawala katika maeneo yote nchini, kila mkoa, kila wilaya. Nasisitiza kwa wenyeviti wa kamati za ulinzi na usalama, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kufanya kazi zao ipasavyo katika kila mkoa, kila wilaya, ili kila Mtanzania aende akachague kiongozi anayemwona yeye anafaa, na kusiwepo Mtanzania yoyote kujaribu kufanya vurugu katika maeneo hayo. Yule ambaye atajaribu kufanya vurugu, mikono ya sheria itachukua hatua zake katika popote alipo. Nataka nisisitize hapo, Watanzania wajitokeze kwa wingi katika siku zote 7 nadhani za kampeni, tarehe 20 mpaka tarehe 26, na tarehe 27 kujitokeza kwa wingi kuchagua viongozi wanaowataka wao wenyewe. Na kamati za ulinzi na usalama zinajua nini cha kufanya katika maeneo yao kuhakikisha Watanzania wanakuwa huru kwenda kuchagua viongozi wanaowataka wao wenyewe. Hili la kiongozi wa upinzani kufukuza TAKUKURU, nadhani vyama vya upinzani vina taratibu zake. Vyama vya upinzani vina taratibu zake. Sasa hili siwezi kulizungumza kwa sababu vyama vya upinzani haviko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, viko kwa msajili wa vyama vya upinzani, msajili wa vyama vya siasa. Kwa hili nadhani linaweza kupatiwa majibu zaidi na msajili wa vyama vya siasa hatua, lakini tunaendelea kusisitiza na kuwaomba vyombo vya ulinzi wakiwemo TAKUKURU kuhakikisha kwamba vinasimamia misingi yote ya uchaguzi katika maeneo yao, kupambana na rushwa, vitendo vyote vya rushwa na vitendo ambavyo vinaweza kuleta dosari katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Kila mmoja afanye kazi yake katika eneo lake. Utolewaji wa elimu uendelee kutolewa katika maeneo yote ambayo uchaguzi utafanyika. TAMISEMI tunajisikiaje kuona asilimia 38 tu ndio wamegombea? Lakini nadhani hii ni demokrasia. Hii ni demokrasia, tumetoa muda wa kutosha. Nataka niwathibitishie hakuna uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ulivishirikisha vyama vya siasa moja kwa moja kama uchaguzi huu. Hakuna. Toka kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi haijapata kutokea kwa taifa letu kuwashirikisha viongozi wa vyama vya siasa moja kwa moja katika michakato yote, toka tulipokuwa tunaanza kuandaa taratibu, toka tulipokuwa tunaanza kuandaa kanuni, na wakati mwingine tunaitisha vikao, tunakaa pamoja, tunazungumza kwa pamoja. Hakuna katika taifa letu, haijapata kutokea. Uchaguzi huu umekuwa ni wa kushirikisha moja kwa moja kwa vyama vyote vya siasa. Tumefanya vikao vingi sana kwa pamoja na viongozi wote wa vyama vya siasa, na pale ambapo tuliona hapa kuna changamoto tulizungumza kwa pamoja kwenye vikao vya ndani kati ya TAMISEMI, wataalamu wanaohusika kwenye eneo hili pamoja na viongozi wote wa vyama vya siasa. Sasa nadhani Meena ameuliza sasa tunajisikiaje? Sasa huwezi kumlazimisha mtu asiyetaka kuweka mgombea. Sisi si wajibu wetu. Wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba sheria zimefuatwa, vyama vimeshirikishwa, wadau wamehusishwa katika michakato yote, na vyama vimekubaliana vyenyewe. Yako maeneo tumekubaliana kwa pamoja. Kwa hiyo hili sisi tunaendelea kuvihusia vyama vya siasa kuendelea kujitokeza kwa wingi katika chaguzi zinazokuja huko mbele, ili tusikutane tena na swali hili la Meena la sisi tunajisikiaje asilimia 38. Lakini tunapongeza kukua kwa demokrasia. Mnaweza kujionea idadi kubwa ya wagombea waliojitokeza katika maeneo mbalimbali, na mnaweza kujionea ni namna gani vyama vya upinzani vilijikita zaidi katika miji na majiji. Mnaweza mkajionea, na ni idadi kubwa ya wagombea wamejitokeza katika miji na majiji kama ambavyo imeweza kujitokeza. Lakini tunaendelea kukumbushia demokrasia ya taifa letu, basi tutaendelea kuhakikisha tunashiriki katika kukuza sote kwa pamoja, kukuza demokrasia katika taifa letu. Kuondolewa kwa rufaa, nadhani hili nimekusha limesema na mkurugenzi wa uchaguzi amelieleza kwa ufasaha kabisa. Je, ni kweli malalamiko yaliyotolewa ni ya uzushi au sahihi? Nadhani hili nimelijibu kwa kirefu sana katika taarifa yangu. Sidhani kama kuna yeyote kati yetu ambaye hakuelewa vizuri. Nimelijibu kwa ufasaha sana. Tumekuwa tukibeba takwimu ambazo hazijafanya uchunguzi kwa pande zote mbili. Na hali hii imepelekea hata wanaoaminika katika jamii kutoka na kuelezea takwimu ambazo zimeegemea upande mmoja bila kushirikisha pande zote mbili. Misingi ya utawala wa sheria inatutaka aliyetoa taarifa asikilizwe na yule anayelalamikiwa asikilizwe. Misingi hii ni misingi ambayo imewekwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imewekwa kwenye sheria mbalimbali kuelezea misingi ya utolewaji wa haki. Kwa hiyo niwaombe, endeleeni kutushirikisha pale ambapo mnaona taarifa fulani mnataka kuipata, tuko tayari kuzitoa taarifa sahihi ili kuwasaidia wale wanaoaminika katika jamii kutozungumza mambo ambayo hayajafanyiwa uchunguzi kwa pande zote mbili. Nadhani nimeeleweka vizuri kwa ufasaha. Leonard aliuliza kwamba CCM ilielekeza kupuuza makosa madogo. Nadhani nimeeleza vizuri. Misingi ya uchaguzi ni sheria. Misingi ya uchaguzi ni kanuni. Sasa kama haya makosa madogo yanaangukia kuathiri kanuni, hayo hayawezi kushughulikiwa. Yanayoshughulikiwa ni yale ambayo hayaathiri kanuni. Huwezi kuwa wewe si raia wa Tanzania tukasema tukupitishe. Huwezi kuwa wewe una umri wa miaka 20 ukasema upitishwe. Misingi hiyo tumehakikisha kwamba ni lazima tusimamie kanuni, tusimamie sheria, tusimamie katiba na taratibu nyingine ambazo tumejiwekea sisi wenyewe. Kwa hiyo naomba niwakumbushe na nimalizie kwa kuwashukuru sana na niwaombe wahariri kwa kuwa leo tunao hapa. Mwenyekiti sijui bado ameng'ang'ania cheo ambayo si cha kwake, Bwana Mena bado upo. Na waandishi wengine, tuko tayari wakati wote pale ambapo mnataka kutushirikisha, tuko tayari kushirikiana nanyi ili Watanzania wapate ukweli na usahihi wa kile kinachoendelea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Baada ya maelezo hayo, asanteni sana, ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa.